CCM oye! Kwa jina naitwa Ramadhani Zablon John, ni mkazi wa hapa Lalago. Mimi nilikuwa na swali langu moja kuuliza kuhusu changamoto ya umeme. Umeme huo unakatika katika Lalago, wananchi huo wanalalamika sana kuhusiana na umeme. Unakuta watu wengi wamejazana mashineni wanasaga, umeme unakatika. Unakuta chakula kilichokuwa kinasagwa mahindi kinabaki kwenye mashine. Hasa yanabaki changamoto hiyo. Naomba sana mfikishie Mama Samia swala la umeme. Asanteni sana.
Asante. Jamani, swala la umeme nimsaidie tu kabla sijamsikiliza huyu. Sikiliza huyu. Changamoto tunayoipata sasa, kwa sababu umeme tunaopata tunatoa mkoa mwingine, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuletea kituo cha kupozea umeme na tayari fidia zimeshatolewa kwa wale wote umeme utakapopita, na sasa kinakwenda kuanza kufanya kazi kutengenezwa pale. Muda si mrefu, mwaka wa fedha huu tutakwenda kuondokana na hili tatizo. Umeme utoke Mwabuki upite Maswa uje Bariadi, Itilima, Busega. Changamoto ikitokea katikati pale, sehemu zingine zote zinakosa nini? Umeme. Lakini Mheshimiwa Rais tulimfikishia kilio hichi, ametupa mkoa wa Simiyu kituo cha kupozea umeme na tayari fedha zimeshakuja na wahanga wote wa kulipwa fidia wameshalipwa fidia, waliobaki ni wachache na wenyewe wanaendelea kulipwa fidia. Muda si mrefu ili changamoto itakwenda kuondoka kwenye mkoa wa Simiyu. Changamoto yetu kubwa ilikuwa ni kituo cha kupozea nini? Tatizo likitokea hawawezi kujua tatizo kama limetokea Maswa, limetokea Bariadi au limetokea Busega. Lakini kwa sasa tukipata kituo cha kupozea umeme, tutakuwa tunajua changamoto hii imetokea wilaya gani, watu imetokea kata gani, ili watu waende kuitatua, umeme uweze kupatikana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeona nitolee ufafanuzi kwa sababu ni swala la kimkoa, na hapa wa mkoa sijaja nao, nimekuja na wa wilaya.